Mtoro TV.
آله وأصحابه أجمعين وبعد. أولا أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فعلينا وعليكم بتقواه حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sambamba na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia sambamba na kutoa usia katika nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata inapotokea tumefikwa na mauti, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe radhi nasi. Tumekutana katika Ijumaa ya leo katika utaratibu tuliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukusanyike, tuambizane, kisha tuswali na tutawanyike. Ijumaa ya leo tumekusanyika katika kutekeleza agizo hilo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nukta tutakayoitazama katika Ijumaa ya leo kama ujumbe, ili tukiondoka hapa kila mtu aondoke na nukta hiyo, ni maneno yaliyosemwa na mmoja katika mabwana wakubwa, anasema an-nisau masani'u rijali, wakina mama ndio viwanda vya kuwatengeneza watu. An-nisau masani'u rijali, wanawake, wakina dada ndio watu wa kuwatengeneza watu katika maisha tuliyokuwa nayo. Mfumo wa kimaisha tunayoishi nao tulioachiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao tumeyapata maelekezo yake kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kukatazana mabaya na kuamrishana yaliyokuwa mazuri, ili tuwapate watu watakaokuwa tayari kuwakataza wengine mabaya na kuwaamrisha watu yaliyokuwa mazuri na kuwafundisha mafundisho ya Uislamu yaliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunahitaji mchango mkubwa wa wanawake, mchango mkubwa katika kutengeneza na kuwazalisha watu watakaojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakaowafundisha watu jinsi ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima wanawake washiriki kwa kiasi kikubwa. Wamesema waliopita, an-nisau masani'u rijal, wanawake ndio mafundi, ndio watu wa kuwatengeneza watu. Wanawake ndio viwanda vya kuwatengeneza watu watakaojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukirudi katika history, tarikhu al-Islam, katika tarehe ya Uislamu ukitazama nyuma, wanahistoria wanatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na sahibu wake Sayyidina Abi Bakr, wakati ule wanaihama Maka na kuelekea Madina, siku waliokuwa wanaingia katika mji wa Madina ilikuwa ni Septemba 27 mwaka 622. Tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 622, Mtume na Abubakar wakiwa juu ya wanyama wanaingia katika mji wa Madina. Watu wa Madina wakakusanyika.
Ya Waislamu wanakwenda kumzuru na kumwombea dua pale. Amefika nyumbani kwa Abu Ayyub al-Ansari tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 622. Kila mtu anakwenda kwa Mtume anampa zawadi, kila mtu anakwenda kwa Mtume anamsalimia na kumpa zawadi. Rumaisau bintu Milhan, mmoja katika wakina mama, pamoja na msongamano wa watu wengi, alijitahidi akapenya penya mpaka akamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mbele ya Mtume, fahayatu rasula, akamsalimia Mtume Muhammad. Baada ya kumtolea salamu Mtume akamwambia maneno yafuatayo, akamwambia: ya Rasulullah, lam yabqa rajulun wala imra'a min al-ansari illa waqad athhafaka bituhfatin ghayra anni la ajidu ma uthifaka bihi ghayra ibni hadha fakhudhhu falyakdimka ma shi'ta lituallimahu wa tuaddibahu. Maneno ya mama anayeitwa Rumaisau bintu Milhan au Malhan, wakati Mtume kaingia Madina mwaka 622, watu wote wanampa zawadi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alipenya mpaka kwa Mtume akamwambia, lam yabqa rajulun wala imraa min al-ansar, hakuna mwanaume wala mwanamke katika hawa watu wa Madina ambaye amebaki isipokuwa kila mmoja amekuja kwako, waqad athafaka bituhfatin, amekupa zawadi. Kila mmoja katika watu wa Madina amekuletea zawadi. Ghaira anni la ajidu ma uthifuka bihi, mimi sina cha kukupa zawadi, ghaira ibni hadha, isipokuwa mtoto wangu huyu. Fakhudhu, mchukue mtoto huyu, falyakhtimka ma shita, akutumikia utakavyo, lituallima, umfundishe elimu, wa tuadiba, na kumfundishe malezi, adabu, tabia na akhlaqi. Rumaisau bintu Milhan anaonyesha ni mama wa aina gani kwa familia yake. Baada ya kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baada ya kwenda kwa Mtume na zawadi ya kipekee, anamwambia sina zawadi kama walivyokupa wengine, sina debe la mahindi wala kipande cha pesa, nina mtoto. Chukue mtoto wangu akutumikia unavyotaka wewe, fundishe elimu na mfundishe adabu. Mwaka 622 Septemba 27, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakanyaga jiji la Madina akiwa kama mhamaji anayehama Maka kuelekea Madina. Mtoto aliyopewa Mtume Muhammad alikuwa ni Anas bin Malik. Kipindi hicho anapelekwa kwa Mtume, Anas alikuwa na umri wa miaka 10. Anas huyu alikaa na Mtume Muhammad akajifunza mengi kwa Mtume Muhammad, akaja kuwa sahaba mkubwa na mwanachuoni mkubwa aliyeyafanya mengi katika Uislamu mpaka leo kutufikia. Lakini asili ya kutufikia kwake kuwa na mama mwenye kujitambua na mama mwenye mchango mkubwa katika Uislamu na katika kuupeleka mbele Uislamu. Rumaisa bintu Milhan ni mwanamke ambaye Mtume Muhammad anatuhadith alipokwenda Isra na Miraji, Mtume anasema sami'tu fil jannati khashafatan, nilipokuwa kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nilisikia katika pepo kuna sauti na miguu ya mtu anayetembea. Nikauliza, huyo ni nani? Watu wa peponi wakaniambia huyo ni Rumaisa bintu Malhan, ni mama anaitwa Rumaisa bintu Malhan. Nini maana yake? Uislamu unahitaji wakina mama waliokuwa makini katika kuangalia watoto wao wanaosoma vipi Uislamu na vipi wataupeleka mbele Uislamu. Anisau masaniu rijal, wanawake ndio viwanda vya kuwatengeneza watu wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ahmad ibn Hanbal anatuhadith, anasema nikiwa mtoto mdogo, mama yangu ananiamsha asubuhi na mapema, pamoja kwamba Baghdadi kuna baridi kali, Masalihu rijal, wanawake ndio viwanda vya kuwatengeneza watu wenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa man sayyidul awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi sana kufanya kila kinachowezekana ili utakapofika umauti utukute hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na sisi. Anwani ya khutba yetu ya leo, an-nisa'u masani'u rijal, wanawake ndio viwanda vya kuwatengeneza watu wenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona mfano wa Rumaisha bintu Malhan, mwanamke aliyemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wenzake wanampelekea zawadi Mtume Muhammad, yeye alimpeleka mtoto ili apate malezi bora kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuchague watu, tuchague wake wenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuchague wanawake wenye malezi mazuri ya Uislamu ambao watatoa watoto watakaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja anasema, idha nisa'u nasha'na fi ummiya nafa'a rijalu jahalatan wa khumula, itakapotokea wanawake wanaishi mbali na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, familia hiyo itakuwa na watoto wasiomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamii hiyo itakuwa na watu wasiomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamii hiyo itakuwa na watoto wanaocheza wenye kubeti. Jamii hiyo itakuwa na vijana wenye kunywa pombe na mambo yote yanayokuwa machafu. Kwa sababu gani? Idha nisa'u nasha'na fi ummiya nafa'a rijalu jahalatan wa khumula. Wanawake wakiishi mbali na mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamii itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo tuwachague wanawake watakaowalea watoto wetu katika mafundisho anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wetu tuwasomeshe kwa kuwasomesha, wasome katika nafasi mbalimbali katika Uislamu, wasome katika daraja za mbali na digrii mbalimbali. Pamoja na yote lakini pia wamsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakiwa na Mtume Muhammad, wakiwa katika maisha yao, familia zao, Uislamu huu utaendelea kusonga mbele. Kinyume na hivyo, tutakuwa na dini ya ajabu sana, tutakuwa tuko wengi, lakini hakuna chochote tunachokifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anisau masalihu rijal, wanawake tusiwadharau, wanawake tuwape nafasi, tuwape heshima, wanawake wapewe mafunzo na mafundisho ya kuutambua Uislamu. Wafundishe familia yako Uislamu. Huwezi, tafuta mwalimu wa kuwafundisha familia yako Uislamu. Huwezi, basi wapeleke sehemu unapofundishwa Uislamu, anakosoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa na watu wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika watu anasema, al-ummu madrasa, mwanamke ndiyo chuo, mwanamke ndiyo shule. Idha a'adadtaha, mwanamke huyu akiwa vizuri, akiandaliwa vizuri, a'adadta sha'ban tayyiban a'laq, utakuwa umeandaa taifa ama jamii yenye asili nzuri. Kwa hiyo wanawake ndiyo chuo cha kuwasomesha watu na wanawake ndiyo chuo cha kuelimisha jamii. Mimi na wewe pamoja na maarifa yetu, pamoja na pilika pilika zetu, tegemeo letu kubwa katika kuupeleka mbele Uislamu ni wakina mama. Saa hizi tuko huku, lakini watoto wako nyumbani na mama zao. Saa hizi tuko huku, lakini watoto wako nyumbani na dada zao wa kazi na wengineo. Wale wakiwa mbali na mafunzo ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa tuna jamii iliyokuwa mbaya. Anisau masalihu rijal, wanawake ndio viwanda vya kuwatengeneza watu watakaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini sana.
Ameyapata kwa mama yake. Imam Ahmad ibn Hanbal amelelewa na mama yake. Hao ni maimamu wakubwa katika Uislamu, malezi yao wameyapata kutoka kwa mama zao. Hafidh bin Hajar amelelewa na dada yake, malezi yake makubwa ameyapata kutoka kwa dada yake. Ibn Taymiyyah, Ahmad ibn Taymiyyah amelelewa na mama yake. Mama yake alikuwa anaitwa Taimia, mwanachuoni, alikuwa ni mtu wa darsa, anatoa darsa, anawafundisha watu Uislamu. Ndio mama yake Ahmad ibn Taymiyyah ameitwa Taimia, amenasibishwa na mama yake. Kwa hiyo maimamu wakubwa na mashehe wakubwa duniani wengi wamelelewa na mama zao. Wanawake wana mchango mkubwa katika Uislamu. Kama una mke mwelimishe, kama hujaoa tafuta mke mwenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate jamii itakayofundishwa Uislamu na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anisau masani'u rijal, wanawake ndio mafundi, ndio viwanda vya kuwatengeneza watu watakaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الأربعة الكرام، خصوصا أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، عمر بن الخطاب، عثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.